No rĩa Jesu.
Ĩĩ.
Gatũrũme ka Ngai. Gana athuri matirĩ makĩhinga mĩtitũ magĩthĩnjaga ng'ondu.
Gũtirĩ.
Kũnũra ciũmbe cia Ngai.
Ĩĩ.
Andũ marekeire nyeki na thayũ.
Eh?
Aya, soma tusikie.
Orodha wa rĩtũ nĩ mũthiru. Inasema sivyo?
Ati kĩa Mathai.
Ĩĩ.
Thathaiya kĩa
Eh?
Ũbunjo. Nakĩo mathiaga kũhoya na haha Kasarani ona gũkara mũno. Andũ matirarũmĩrĩra uge wa Ngai. Twende.
Inasema sivyo?
Inasemaje? Ehe.
Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka
Hizo makondoo ambazo wanavitoa sadaka wanatolea nini?
Mashetani, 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 wala si kwa Mungu.
Ati wanatolea nini? Ati wanatolea nini? Twende.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Hata sisi hatupendi wao Ati hatutaki washirikiane na nini?
Mashetani.
Kwa hivyo wakitokezewa na mtu aliyekufa wasema hiyo ni Kwa sababu shetani na majini zake ndio wananifananisha na mtu ambaye alikufa.
Ni pepo. Alikufa.
Na hiyo sio ajabu, kwa sababu pia shetani anajifananisha na malaika wa nini?
Wa nuru.
Wakorintho wa pili 11:14. Shaitani aranagia na mũraika nginya wa ũtheri. Tiga rĩu mũndũ wanyu wakuire, atĩ cũcũ wanyu, tata wanyu, guka wanyu, nginya mũraika wa ũtheri shaitani aranagia nake. Tuigue maandĩko.
Inasema Ngapi?
Inasemaje? 11:14.
Inasema Wala si ajabu.
Wakorintho wa pili. Maũndũ mau ti ajabu atĩ mũndũ atĩ ndaimono kwĩhanania, shaitani kwĩhanania na mũndũ wanyu, guka wanyu, na oke akwĩre ruta magongona, kumbe arenda we mũrutĩre na macaitani make. Twende.
Inasema wala si ajabu.
Inasema
Maana shetani mwenyewe maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Atĩ awe Kwĩhanania mũndũ nĩkuo kũremwo. Angĩkorwo arehanania na mũraika wa ũtheri rĩ, kwĩhanania mũndũ ithe ti kacumoro icio.
Nĩ ndagĩka ĩmwe.
Ihenya. Ũngĩkaumĩrwo nĩ mũndũ waku ĩyo nĩ ndaimono, mwĩre we caitani nĩ ndĩrakũmenya, we na ũnjeherere we. Tũtirĩ thirĩ, Jesu nĩ arĩhire thirĩ.
Kweli.
Ĩĩ. Hebu tuangalie sasa. Tumeona ya kwamba wale ambao wanatokelezea watu ni
Ni mapepo na mashetani.
Na mashetani, sio watu waliokufa. Watu waliokufa, wacha tuangalie, wanajua mambo mangapi? Ni atĩ no acoke gwake atĩ akere ciana ciake, niĩ ndĩramwĩra ũũ, 1 2 3, atĩ mwake rũthingo. Andũ atĩ rũthingo rũu ndatigire na thutha itarĩkĩtie, mũrĩkie nĩguo mathĩna makamũthira. Andũ magakomba nginya cairoko, nginya kĩ, atĩ marĩkie rũthingo na nĩ rũihiga. Atĩ momore rũthingo rũu mũhandĩte rũgiri, mwethe mbeca mwake rũihiga nĩguo mang'ondu mekũmũthira. Andũ magakĩng'ang'ana ĩ, atĩ tũnyitane, atĩ twĩna kamũtungetha kwĩna ũndũ tũrenda gũcira ĩ. Kumbe nĩ wĩra wa ndaimono, nĩ caitani ahete bamĩrĩ ĩyo wĩra toca. Na tondũ matirathoma maandĩko, matirongoragia Ngai, wĩra wao bora nĩ athiĩ endie nguo, arĩkie one igana rĩa kũgũra mũtu, nĩ aigana, nĩ mwega.
Ati
Maajabu sana.
Sana.
Wafu wanajua mambo mangapi? Mhubiri 9:5.
Inasema
Hakuna kitu wanajua. 9:5 Mhubiri.
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa.
Walio hai ndio wanajua kwamba watakufa. Hawa hatirĩ mũndũ ũtoĩ no akue Jesũ angĩkorwo atacokete. Twende.
Lakini wafu hawajui neno lolote.
Ati wafu wanajua mambo mangapi?
Hawajui neno lolote.
Hapana, wanaweza kuja watuambie tutoe kondoo.
Hawajui neno lolote.
Ati ndio shida ituondokee.
Hawajui neno lolote.
Wanaweza kuja watuambie tubomoe nyumba ya matope tujenge ya mawe.
Hawajui neno lolote.
Twende.
Hawajui neno lolote. Wala hawana ijara tena.
Hawana ijara tena.
Maana kumbukumbu lao limesauliwa.
Hata kumbukumbu lao.
Mapenzi yao na matukio yao.
Hata kumbukumbu la wafu hufai kwenda. Hiyo ni kazi bure.
Ati ukumbusho.
Ati ukumbusho. Nginya hiyo je andũ maragĩria kĩimba na gĩtiramaigua.
Kwaja
Nĩ ũgwati mũno atĩ mami no tũrakwendete, nĩ tũraririkana mataro marĩa maku ũratũire ũtũheaga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ngai aroiga roho waku handũ hega. Akambia kũrĩra. Hiyo hajui ni kitu ndangĩigua ona mwarĩria gĩthũngũ ndangĩigua.
Aca.
Hata our beloved dad, we remember how he used to chasten us with the rod of wisdom. Ona wandĩke gĩthũngũ kĩhana atĩa, ona ũrute na Amerika ũrehe gũkũ.
Kwanja tiga ũguo. Ũrothiĩ mathiko ma gũtongorio nĩ batha.
Nĩ ũgwati.
Tuoka kũhoera kĩimba.
Ate?
Tuoka kũhoera gĩkĩ gĩkuĩte. Na nĩ gwathiĩ.
Thaa ici nginya cimba nĩ iratwarwo kanitha-inĩ, nĩ tiguo? Hau nĩ tũrarora.
Na Nĩkĩo ona andũ maregeragia maũndũ tondũ nĩagoka kũhoerwo akua.
Ona mũndũ atũrehagia muoyo.
Ĩĩ.
Gathondeki yendagia andũ atĩ we ehia tu, ehia tu, atĩ wakua nĩ tũgakũhoera.
Atĩ
Nginya Muhammad eragwo atĩ ahoerwo nĩ Ithĩramu. Na na Korani hau tũthome.
No tũmĩethe.
Na katekisimu, ruta ibuku mau tũthome.
Mtumishi, shughulika.
Maria nyina wa Ngai wamũkĩre Jose ũhingũrĩre igũrũ na araika aku.
Ĩĩ. Eh.
Maria athire igũrũ rĩ? Alienda lini? Kwanza oh, vitabu zimekuja eh?
Ĩĩ. Zipo.
Sawa.
Haya.
Ile kadogo haijafika.
Luka 3 ngapi?
42.
42.
Moja moja si tatu.
Aya 1.
42.
Nilikuwa nimeshangaa mwalimu wangu.
Ndio.
42 inasema akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika umebarikiwa wewe katika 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 Wanawake.
Inasema twende. Ate. Soma kuliko Ate. Ate. Nini? Kumbe Maria amebarikiwa katika wanawake.
Wanawake.
Si hata mama yako amebarikiwa?
Ndio.
Si alizaa mhubiri? Acha tuangalie watu wale makanisa ya uongo na dini za uongo zinamuinua Maria, wanamshusha Yesu.
Maria Ndio.
Si msikitini wanasema Yesu si mwana wa Mungu?
Ndio.
Wanasema Yesu si chochote ila ni mtume tu. Alafu wanamuinua Maria, ati Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote. Soma Korani 3:42.
Korani 3 Aya.
Ndio. 42. Ndio. Jesu araira kĩ aroka gũcokera kĩ? Aroka rĩa kerĩ nĩkĩ? Swali la msingi tunauliza wanaboroti.
Ndio. Wajitokeze.
Kama Yesu, kama walio ndani ya Yesu wakifa wanaendaga peponi. Yesu akija anakuja kufufua akina nani? Anakuja kukujia akina nani? Haingekuwa hata na haja ya Yesu kurudi tena. Hebu soma hiyo 133.
133.
Ehe.
Holy Mary.
Ati wanamuitaje?
Oh, acha tuanzie juu, tuanzie juu mwalimu wangu.
Ndio.
Inasema Mother of fair love, help your children.
Ehe. Ati wanamuomba Maria asaidie watoto Ati Wakatoliki wanajiita watoto wa Maria.
wake. Wa Maria.
Si Uhuru aliletewa kisanamu ati anadanganywa ni cha Maria.
Ndio.
Ati Kenya ipeanwa kwa mikono ya Maria. Na Uhuru anabeba hiyo kisanamu.
Ati
Na ati ni president.
Mtihani.
Ũracio gũtuĩka president nĩguo kũragũteithia kũmenya maũndũ ma Ngai.
Gũtirĩ.
Kiri ona ũthiĩ wĩke PhD ũtuĩke Dr. Karuto. Ũhoro wa Ngai nĩ wĩnyihie mbere ya Ngai akũrute.
Ĩni.
Ĩĩ.
Inasema Mary, mother of fair love, help your children.
Inasemaje? Ehe.
Sweetheart of Mary, make the way safe.
Ehe. Ati wanamwambia Maria awatengenezee Ehe.
Njia. Holy Mary, our hope, seat of wisdom, pray for us.
Ehe.
Holy Mary, Awaombe.
Ati Maria wafanyie nini? Ati Wakatoliki wanaombegwa na nani?
Na Maria.
Wacha tuangalie watu wanafaa kuombewa na nani? Nani mwombezi? Na waombezi ni wangapi? Wacha tusikie. Biblia na Catechism tunajifanya comparison. Catechism ya Katoliki imesema ati Maria ndiye anawaombea, Maria ndiye muombee.
Anawaombea. Mwombezi.
Je, Biblia nani mwombezi?
Tusaidie.
Yohana wa kwanza 2:1 na mstari wa pili.
Yohana wa kwanza 2:1 na mstari wa pili.
2:1 na mstari wa pili. Maandiko matakatifu inasemaje?
Inasema Watoto wangu wadogo, ninawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ili. Lakini
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo.
Na Maria.
Yesu Kristo.
Soma vizuri Maria.
Yesu Kristo mwenye haki.
Ati nani mwombezi?
Yesu Kristo mwenye haki.
Biblia inasema nani mwombezi?
Yesu Kristo mwenye haki.
Catechism inasema nani mwombezi?
Maria.
Biblia inasema nani mwombezi?
Yesu Kristo.
Catechism inasema nani mwombezi?
Maria.
Chagua mwombezi wako. 2:5 Timotheo wa kwanza.
2:5.
Nani anapatanisha watu na Mungu?
2:5.
Makanisa na dini za uongo zimemuinua Maria aliyekufa ako kaburini, alafu wanamsusa Yesu
sana.
Wacha tusikie.
2:5.
Mtoto alikuja Kenya hata akasema ati Yesu ati hakufufuka. Ako na pepo. Inasemaje?
2:5. Na kwa sababu Mungu ni moja.
Ati Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Si tuliangalia Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Makanisa yote ambayo yanaabudu miungu mitatu yametokana na ibada ya Roho haitokani na Mungu.
ya Roma, Ndio.
Ukisikia kanisa lote linasema ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, kesho zimejaa.
Nĩũgacigua na nyĩmbo tarĩ disco. Nginya kwĩna ma DJ rĩu kanitha-inĩ.
Mena rasta.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Unasema nĩ ũgwati.
Orokiuga Citizen. Ĩĩ.
Ati chezea Bwana, chezea, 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 chezea Bwana, chezea sababu ni mwema. Chuku, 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 chuku. Bendera yake Yesu sasa inatembea. Bendera yake Yesu sasa inatembea. Haleluya. Amen. Hiyo ndio masarakasi imejaa kanisani.
Ĩĩ, mtihani sana. Hakuna.
Kuna kitu kama hiyo.
Eh.
Shida. Kesho utasikia. Ũgeciria nĩ disco ci nĩ irabu cihingũrirwo nyingĩ
Ĩĩ.
gũkĩra cia kawaida.
Nĩguo.
Ĩĩ. Kanitha ũngĩ wĩ haha, ũngĩ wĩ haha, ũngĩ wĩna kĩnanda ũrutĩte nginya speaker nja, na ũngĩ wĩna kĩnanda ũrutĩte speaker nja. Arabu nginya ũngĩ akomborete haha broti ĩno, ũngĩ akomborete broti ĩno. Ĩyo ĩraiga Jesũ nĩ mwathani, na ĩyo ĩraiga Jesũ nĩ mwathani. Nĩkĩĩ kĩragiria matukane mahunjie Jesũ nĩ mwathani?
Ĩĩ.
Ĩĩ.
To mabatiĩ gũgĩtukana.
Ĩĩ, makĩagĩrĩirwo gũtukana.
Ĩĩ.
Okorwo marahunjia Jesũ nĩ mwathani.
Ĩni.
Nona ta ũrĩa andũ a thoko ndangĩenda matukane na jirani nĩgetha mũcara hwaĩ-inĩ matikagaya.
Ĩĩ. Matikagayane.
Na ũguo mapasta matingĩenda matukane na ũcio ũngĩ matikagayane mũcara hwaĩ, tondũ ciatuĩkire nĩ irio ciao.
Wa hwaĩ-inĩ.
Kanitha wothe ũtwaraga zaka na sadaka atĩ pastor arĩe, ũcio nĩ wa maheni. Atĩ mbeca ciothe ithiaga na pastor, ũcio nĩ wa maheni. Ona andũ matiũĩ mũtumi zaka na sadaka, matirĩ mamenya.
Ĩĩ. Aca.
Ũtwaragĩra tu pastor arĩe nda nene na gĩkari. Rĩu korwo haha angĩrathiũrũrũkia ngari, angĩrathiũrũrũkia cabi ya akiugaga Bwana Yesu asifiwe.
Ĩĩ.
Ninawaachia anointing ya mibaraka, ninawaachia anointing ya kupata magari.
Eh.
Mungu alinishushia anointing ya kubariki watu kupata magari. Ratingiza ũbathi ũguo.
Ĩĩ.
Ĩĩ. Ndatai ĩkomeire wega nginya ndangĩtua mata mbere tondũ nĩegũgĩtuĩra nda no atuĩre mwena.
Nĩ kwĩnoria.
Nĩ kwĩnoria na indo cia Ngai.
Ĩĩ, na matitungatagĩra ng'ondu.
Ĩĩ, siku ya hukumu nĩ ĩroka.
Nĩguo.
Ĩĩ, makĩraga andũ atĩ bado mũndũ akua atĩ igũrũ. Andũ maheni.
Ĩĩ.
Hebu sasa tuangalie 3:42 Korani nimeona imefika.
Aya.
Katoliki na Korani inamuinua Maria, inamshusha Yesu. 3:42.
Na korwo kwĩna mũndũ ũgũthinga.
Tunawakaribisha by the way.
Ĩĩ.
Hatuna tashwishi, karibu. Yako na swali, jambo la kusema. Ukitaka ukisema Maria alienda mbinguni, kuja uthibitishe na maandiko.
Ĩni, tondũ ũtheri ndũbatiĩ kũigira.
Ĩni.
Ũkorwo tũteithio na ithuĩ tũteithĩke.
One.
Ĩni.
Nigetha tũkĩambie basi gũkĩhoerwo nĩwe.
Ĩni.
Okorwo igũrũ.
Na nĩguo akĩagĩrĩire.
Ĩĩ.
Jesu erire andũ mathiĩ makarutane.
One ũguo.
Na moke matũrute o rĩngĩ.
One.
Tũgũkĩenda kũrutwo.
Ithuĩ Biblia ĩratwĩra mũtũhoeri nĩ Jesu.
Ĩni.
We maandĩko mau marauga mũkũhoeri nĩ Maria tũrehere. Onokorwo no Genesis tũtikũrega.
Eh.
Onokorwo no kĩambĩrĩria kana onokorwo nĩ Matthew, onokorwo nĩ Revelation, onokorwo nĩ tũgwĩtĩkĩra. No bora ĩkorwo nĩ Biblia.
Nĩ maandĩko.
Ĩĩ, tũtũrehe kĩtabu kĩa chorochoro gĩa kũrogotwo mũtaro na hau kĩandĩkĩtwo nĩ andũ.
Nĩ athuri.
Ĩĩ, angĩ nginya nĩ ma-atheist na atĩ nĩo marandĩkĩra andũ maũndũ ma ũngai.
Atĩ.
Maajabu sana. Saitani aingĩrire rĩu atungagĩre andũ maũndũ marĩa megwĩtĩkia. Na andũ magĩtĩkĩra makĩrega gũthomaga Biblia.
Eh.
Hebu 3:42.
3:42.
Twende Korani.
Wapi? Inasema, nakumbuka.
Kitabu cha msikitini.
Nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariamu, ewe Mariamu, ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu.
Nini? Aje. Ati nani? Ati nani? Twende. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Eh. Ati kuliko wa Katekisimu inasema Maria amebarikiwa kuliko, na Korani inasema ya kwamba ametukuzwa kuliko Biblia inasema amebarikiwa katika Biblia inasema amebarikiwa katika Amua utaamini Biblia, Korani ama katekisimu.
Wanawake ulimwengu. Wanawake. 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 Wanawake.
Amua. Maamuzi ni ya mtu
Ati.
kabisa.
Ndio.
Wacha tuangalie watu wagani walienda mbinguni.
Eh.
Unajua Enoch alienda mbinguni, si ndio?
Ndio.
5:20.
5:20.
Mwanzo.
Mwanzo.
Kuonyesha watu wenye walienda mbinguni. 5:20 kitabu kinaitwa Mwanzo.
5:20 Mwanzo.
Ndio.
Inasema.
Inasemaje?
Inasema.
Ehe.
Inasema siku zote za Siku zote za Yaredi ni miaka 962 akafa.
Twende. Zamani. Ehe. Twende. Alafu ehe.
Henoko akaishi miaka 60,
Ati Enoko akaishi miaka 60.
miaka 65 akamzaa Methusela.
Twende. Akamzaa Methusela.
Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela
Akaenda pamoja na Mungu. Baada ya Methusela miaka ngapi?
miaka 300, Miaka 300.
Ati miaka ngapi? Sisi hata hatujafanya kitu. Miaka 300 twaranaga na Ngai. Thaa ici Boroti kwĩna nginya andũ ona ikinya rĩmwe matirĩ makinyũkania na Ngai. No nĩ egũkwĩra Jesũ nĩ mwathani. No matirĩ ma ithe nginya thabatũ ya Ngai nĩ maramenyerera.
Atiramenyerera.
Wacha tuendelee. Inasemaje?
Inazidi kusema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 akazaa wana waume na wake.
Ehe. Ehe. Twende. Alafu
Siku zote za Henoko ni miaka 365.
Ilikuwa twende.
Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatokewa, maana Mungu alimtoa.
Ehe. Ati Mungu alifanyaje?
Alimtoa.
Ati Mungu alimfanyaje?
Alimtoa.
Alimchukua, si ndio?
Ndio.
Mungu akachukua pia Elija, si ndio? Si alichukua mpaka Musa.
Ndio.
1:9 Yuda.
Yuda.
Kwa Old Testament watu watatu peke yao ndio walienda mbinguni. Enoko wa kwanza, Musa na Elijah, hao ndio walienda mbinguni. Alafu New Testament nikuonyeshe wangapi ama nani aliyeenda mbinguni, na Maria hayuko hapo. Hiyo nitakuhakikishia. Ndio niambie, hii imani ya kusema Maria alienda mbinguni ilitoka wapi? Inasemaje?
Inasema 1:9 kitabu cha Yuda.
Ehe. Ndio. Ehe.
Inasema lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa
Ehe. Ehe. Kuhusu yeah. Kumbe Musa alifufuliwa. Musa alifufuliwa akaenda mbinguni, na Elija na Musa wakamtokezea yeye.
alivumbuliwa mbinguni na wakamtokea.
Mathayo 17:5.
Mathayo 17:5.
17:5. Maandiko iko Yesu wako, Elija, Enoko na Musa wako mbinguni. Hiyo maandiko iko.
17:5 inasema inasema alipokuwa katika kusema,
Ehe. Na alipokuwa katika kusema
tazama wingu jeupe likawatia uvuli.
wingu jeupe, anza mstari wa 3.
Inasema na tazama wakatokewa na Musa na Eliya.
Inasema ehe, ati wakatokea na nane?
Musa na Eliya mbinguni, mbinguni, ndio
Kumbe Musa na Elia walienda mbinguni, na tumeona Enoko alienda mbinguni. Si hiyo ni agano la kale, ambapo hao ni watu wa agano la kale.
ndio,
Wacha tusikie katika agano jipya, nani alienda mbinguni?
mbinguni.
3:13 Yohana.
Yohana
Nani alienda mbinguni na ni wangapi?
haya
Na je, Maria ako hapo? Hayuko.
3:13.
Kama kuna mtu ako na andiko moja Boroti, Maria alienda mbinguni, karibu pale kwa msomaji.
Tukupatie microphone.
Maiki iko. Twende.
Inasema wala
Ehe. Na naona ndugu yetu amekuja leo, karibu sana.
ndio ako wapi?
3:13. Ako mahali.
Sawa.
Amesikia.
Haya, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni
3:13. Ehe. Hakuna mtu aliyepaa mbinguni
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni,
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
yaani mwana wa Adamu, mwana wa Adamu,
Ati nani? Ati hakuna aliye isipokuwa nani?
mwana wa Adamu, Kristo,
Ambaye ndiye Yesu Kristo. Kumbe mwenye alienda New Testament ni mmoja ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Maandiko ya Maria ikuje kama iko. Maria ako kaburini. 9:22, kitabu kinaitwa Waebrania.
Waebrania
27.
9:27.
Nzuri.
Waebrania inasema na kama vile
Inasemaje? Ehe.
wanadamu watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu
Wanadamu wote mpaka Maria mara ngapi? Alafu kumbe wanadamu wote wamewekewa kufa mara ngapi?
mara moja.
Na ambao hawakufa katika agano la kale ni mtu anaitwa Enoch na Elia.
Na Eliya akafufuliwa, akafufuka mbinguni, mbinguni
Musa akakufa alafu akafufuliwa. Yesu akakufa alafu akafufuliwa. Hao wanne walienda mbinguni, lakini Maria hakwenda mbinguni kwa sababu alikuwa ameandikiwa kufa mara moja.
mara moja, hukumu
Anangojea huku, anangojea hukumu. Maria hakwenda mbinguni. Unaona, hata wanadanganya ati mtu akiwa ndani ya Yesu anaenda wapi?
mbinguni.
Ati anaenda mbinguni. Kufanyeje ndugu zetu? Yesu anasema akimaliza kazi ndio atarudi.
Yohana 14 mstari wa kwanza.
Yohana 14 Mstari wa kwanza.
14 mstari wa kwanza. Ndio.
14 mstari wa kwanza.
Yohana inasemaje?
Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Una nia
Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
ate nani? Alafu
Basi nikisha basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
akienda na kutuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo.
nanyi Kumbe Yesu baada ya kumaliza kazi ndio anatukujui, baada ya kumaliza kuandaa mahali.
Atatokozea Mahali.
Wewe unaenda mbinguni kufanya nini? Yesu hajamaliza kazi. Akimaliza ndio atakuja. Watu gwikaria Yesu agĩthondeka umeaga story. Ndio unaona ya kwamba uongo wa kanisa unafaa upimwe na maandiko.
Ndio.
Na ndio unaona ya kwamba tukiingia kwa maandiko uongo wa kanisa unadhibiti.
Unathibitika.
Katoliki ni kanisa ambalo liko na watu wengi sana ambao wamedanganywa ati Maria alienda mbinguni. Ukiwaitisha andiko hata moja hakuna.
Lakini wanasema wanamtumikia Mungu.
Ati bado wanapenda Mungu, ati no tũrathiĩ igũrũ. Ati kanitha witũ ona nĩtwĩrutagĩra mũno, ta rĩu nĩtũrarĩ gũteithia orphanage, children's home. Ona nĩtũretirwo gwa Kameme tũkaine kwaya. Wakũnjiri nĩaratwĩtire. Nĩ kũu nĩkuo tũgathiĩ gũthũrũrũkia rwĩmbo kũu Sunday. Mathaa maya merĩ. Atĩ rora njara itanaganda. Ni maajabu sana. Ni kumbe mena maheni marĩa caitani arenda makorwo namo makamanyita. Na ndio ya kwamba wanapeleka hata watu makanisani. Na to Katholiki ika. Nginya SDA nĩ yatwarĩte kĩimba.
Ĩni.
Kũrĩa Maxwell SDA kũrĩa Nairobi.
Atia.
Na mathiaga kanitha ũmũthĩ na nĩmoĩkaga kĩama nao nĩ mambĩtie kũingĩrĩria maũndũ matarĩ ma Biblia. Nĩkĩo andũ a Ngai magĩrĩirwo gũcoka the old SDA.
Ĩni.
Ĩni, SDA ya tene ĩrĩa Ngai we mwene ambĩrĩirie.
Ĩni.
Na nĩkĩo ũrona caitani nĩ mũũru, handũ hothe hena original arehaga nginya fake.
Ĩĩ.
Akora thaka. Angĩkorwo aiyĩire mũndũ rĩtwa rĩa Ngai Baba Mũtheru akamũnengera Papa mũthuri wĩtagwo Francis Bergoglio wa Argentina, akamũnengera rĩtwa Baba Mtakatifu, no rĩtwa SDA atekũhota kũiya anengere andũ ake arĩa mekũrehe maheni.
Yaani Mũno.
Ndĩrekũria. Ĩni.
Ĩni.
Ndio naona watu wanafaa waende kwa kanisa la Mungu la zamani, ile alianzisha siku ya saa baada ya uumbaji.
La zamani ya 7
Ũcio nĩguo kanitha wa Ngai. Tigana na ũyũ atĩ mũndũ arokĩra atĩ Ngai nĩaranyonirie atĩ niĩ ndĩ gĩthima, atĩ mimi ni kisima, atĩ njagĩrĩirwo kũnyuagwo nĩ andũ aingĩ, atĩ niĩ andũ matingĩnjigania, atĩ Ngai aranjĩrire hingũre kanitha na ndĩwĩte Rock Divine, ndĩwĩte Fountains of Life, atĩ nĩ hĩndĩ ndĩrokire ndahingũra kanitha wa Ngai gũkũ Borot. Rĩu rĩ, ndungata, ũrenda kũnjĩra atĩ Ngai aretereire we ũciarwo, atũrĩte atarĩ kanitha, atereterera ũciarwo, ũrerwo, ũthambio, ũnenehe, atĩ rĩu we nĩwe ũrokire kũhingũrĩra Ngai kanitha, ũmũteithie mũno, ĩno ũrĩa Ngai ena thĩna, atĩ kanitha ndarĩ.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Ehe. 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 Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Nĩ ũgwati. Arĩa makĩrĩ kuo mbere magĩthiaga kũ?
We ona to ũkorirwo wĩ mũnene gũkĩra Ngai.
Ĩĩ.
Angĩkorwo we nĩwe ũragĩtererwo ũke ũninĩre Ngai thĩna. Wehererie Ngai mĩnyamaro ya gũkorwo ndarĩ na kanitha thĩ. We ũmũrehere. Ũcoke wĩkĩre mbica yaku hau, mabica ma bedroom, mbica yaku hau mũnyitanĩte na mũtumia waku, atĩ Mr. and Mrs. Reverend, mabica nginya matagĩrĩirwo kũigwo table room. Twekĩra kanitha-inĩ wa Ngai hau.
Ĩĩ.
Kuna mtu mmoja alisema bangi ile watu wa mapasta wanakunywa hata imepita yenye bangi wa mavijana wanakunywa huku mtaa mtaa.
Ehe. Kweli.
Tondũ ĩyo nĩ bangi ya kĩroho, nĩ njũru mũno.
Ĩĩ.
Nĩ njũru. Tondũ mũndũ arekĩra gĩbango hau gĩake, ehũrĩte mbica hau, marathire studio, marahũrwo mbica. Aroka twĩkĩra kanitha-inĩ wa Ngai. Na ũgakora mũndũ ta rĩu rũciũ, ũkore andũ makĩingĩra kũu. Ngwĩciria tũkinyire mũthenya ũngĩ tondũ ira tũrabundithirio mũthenya wambagia riũa rĩathũa.
Ĩni.
Mũthenya ũkore andũ atũ makĩingĩra kũu atĩ twathiĩ ibada, twathiĩ gũcokeria Ngai ngatho, atĩ na nyũmba ya Ngai ndĩthiagwo moko matheri. Maajabu sana.
Sana.
Na ndio naona ya kwamba Mungu alitaka watu wajue ukweli wake ili ukweli wake uwaongoze Kukua katika kanisa la nini?
La kweli.
Kukua katika kanisa la kweli.
Ndio.
Kanisa la Mungu lina msingi wa kweli.
Ndio.
Timotheo wa pili 3:15.
Timotheo Wa pili 3:15.
Wa kwanza.
Haya.
Wa kwanza 5:3:15.
Wa Timotheo wa kwanza 3:15.
Wa kwanza 3:15. Naona muda ndio huu, labda ndio.
Ni kweli.
Inasemaje?
Na ndio huo.
Ehe.
Lakini ikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo msingi wa kweli.
Ehe. Kufanya nini? No. Kumbe kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa neno.
Wa kweli.
Kumbe kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa neno.
Wa kweli.
Kumbe kanisa la Mungu haliwezi kuwa na mafundisho ya uongo.
Ya uongo.
Liko na kitu kinaitwa pure truth. Wachana na hii makanisa inaitwa the full gospel. Hata huko gospel imejaa na hata hakuna hata kidogo. Na bato ya Ngai nĩmainĩte marahoya Ngai ya Roma ya ũtatũ Trinity, angĩrona atĩ marabatithania na tũmaĩ tũnini au tũtihutĩtie.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Ũrĩona thabarĩ Ĩni.
Nene. Na ndio unaona ya kwamba Yesu ndiye aliye na uwezo wa kumfufua mwanadamu. Kuna uwezekano ukafa hata ukiwa ndani ya Yesu ukazikwa kaburini, lakini ukiwa ndani ya Yesu umemwamini Yesu, kuna nafasi ya wewe kufufuliwa ukaishi pamoja na Yesu jinsi ambavyo Yesu alifufuka.
Kweli.
Sijui kama kuna mtu atauliza swali ama ako na jambo kupitia mada yenye tumekuwa nayo, hali ya wafu, ya kwamba watu wakifa hawaendi mbinguni bali wanazikwa makaburini.
Ndio.
Mtu aliye na swali karibu pale kwa msomaji, ama kukanusha pia.
Ama kukanusha.
Unajua mtu anaweza sema no meno hakorwo he andũ tutakinyĩrire Biblia-inĩ hagwete Maria nĩathire igũrũ. No tũteithio. Mtu ako na anaweza tusaidia, itakuwa vizuri.
Itakuwa sawa.
Kama kuna mtu ako na swali, mtu aliye na swali, karibu pale kwa msomaji upewe mic. Swali, swali. Tunapotamatisha kipindi cha mafundisho ya Biblia, tunamalizia kipindi hiki. Ukiwa na swali unakaribia pale, usiogope, unauliza tu swali lako, utasaidika na utasaidia wengine. Mtu aliye na swali, ninaona kama hakuna eh?
Naam.
Yohana 11:40.
Yohana 11:40.
11:40. Tumejifundisha ya kwamba watu wakifa hawaendi mbinguni. Watu wakifa hata wakiwa ndani ya Yesu wanangoja kufufuliwa na Yesu Kristo, wanangoja kufufuliwa. 11:40.
Nasema Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Ehe. Kumbe watu wakiamini Mungu na wamwamini Yesu wataona utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Watafufuliwa hata kama walikufa wakaingia kaburini, lakini bora walikuwa ndani ya Yesu, Yesu atawafufua.
Atawafufua.
Lakini Yesu akikuja kama uko hai utabadilishwa tu mwili. Ndio unaona Lazaro, sauti ya Yesu peke yake ndio iliyo na uwezo wa kufufua. Muhammad nabii wa Uarabuni ana uwezo, si sauti yake itafufua watu, si sauti ya viongozi wa dini mapasta, lakini Yesu ndiye atakaye, hata si sauti yangu, ni sauti ya Yesu ndiyo itakayefufua watu ambao wako makaburini, ambao walikufa wakiwa ndani ya Yesu. 43 tunapomaliza na 44, Yesu tukasoma Yohana 5:28 ikasema saa inakuja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti ya Yesu, nao watatoka waliofanya mema ama walio ndani ya Yesu kwa ufufuo wa uzima, na waliofanya mabaya ambao wako ndani ya Yesu kwa ufufuo wa hukumu. Na sasa maandiko, acha tusikie. Yesu sauti yake ndio ilimuamsha ama ilimfufua Lazaro, kumaanisha ako na uwezo wa kutufufua na sisi. Kuna maisha baada ya kifo. Si ukifa tumepotea, ukifa ndani ya Yesu haujapotea, lakini kama utakufa nje ya Yesu bado utafufuliwa, lakini itakuwa unafufuliwa uingie hukumuni, baadaye motoni uchomeke, uweze kupotea. Hapo ndio utaweza kupotea baada ya kuingia motoni. Hebu maandiko Inasemaje?
43.
Ndiyo.
Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu,
Yesu akalia kwa sauti kuu.
Lazaro,
Yesu sauti yake ndio inaweza kufufua mwanadamu aliyemtegemea. Lazaro alikuwa anampenda Yesu, akaisikia sauti ya Yesu kwa sababu alikuwa amempenda Yesu. Hata alipokufa alisikia sauti ya Yesu. Yesu akapaza sauti yake akasema, Lazaro njoo huku.
njoo huku. Kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje.
Lazaro njoo huku nje.
Akatoka nje yule aliyekufa,
Hata akatoka nje yule aliyefanya nini?
aliyekufa,
Kumbe sauti ya Yesu iko na uwezo wa kufanya watu watoke makaburini waliofanya nini?
waliokufa.
Hebu kamwamini Yesu ambaye ni Bwana, ambaye ako na uwezo. Sauti yake tu ndiyo iliyo na uwezo wa kufufua ambao walikufa wakimwamini. Ukipokuwa unamwamini Yesu, utaweza kusikia sauti ya Yesu nyakati za mwisho wa siku yake, ili utoke kaburini ukiwa na mwili mpya. Alafu nawe kama bado utakuwa hai, kama tutakuwa hai, Yesu arudi, tutabadilishwa miili ili tukutanike pamoja na wale ambao walikufa wakiwa ndani ya Yesu, walioamka na miili mpya, tukutane mawinguni na hivyo tukaishi na Bwana milele. Wacha na tuweze kuomba tunapotamatisha kipindi hicho cha unabii wa Biblia. Tunaomba. Baba na Mungu wetu unayetupenda sana, tunakushukuru sana kwa sababu ya neema na rehema zako. Asante kwa sababu umeweza kuwajulisha watu wa Boroti ya kwamba watu wote waliokufa kutoka Adamu wote isipokuwa Enoko, Elija na Musa, na tunapoingia katika Agano Jipya ukamfufua Yesu, hao wengine wako makaburini hawajaamuka, wanangojea sauti ya mwanao ambao umempa mamlaka mbinguni na duniani. Asante kwa sababu ya ujumbe huu, tujalie ili Yesu ukatamalaki katika mioyo yetu, ukatuondolee ugumu wa mioyo, shida ambazo ziko ndani yetu, ukatuondolee dhambi na uasi, ukatuondolee mambo ya kidunia, ukatuondolee yule mwovu asipate nafasi ndani yetu, bali wewe na mwanao Yesu Kristo mpate nafasi yote ndani yetu, mukafanye makao ndani yetu kama jinsi ambavyo ni mapenzi yako. Tunajiachilia kwako hata kipindi kinachokuja, kuwa pamoja nasi, malaika wako watakatifu wahimize maneno yako katika mawazo yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kutoa shukrani.
Amina.
Amen. Ukihitaji kitabu cha kusoma, vitabu ambavyo vinanena habari ambazo tunaziongea hapa, ni mwongozo wa maandiko matakatifu, inaitwa Mungu na Sheria Zake. Unakuja unapata nakala yako, alafu pale nyuma tutaandika nambari yetu ya simu. Ukiwa na swali unauliza, ukiwa na jambo unaweza ukapiga simu ile pale. Ukihitaji mambo ya imani, swali lolote la kiimani, ukue wa wapi, swali lolote tu unaliuliza. Kwa hivyo karibuni wale watahitaji vitabu vya kusoma, wakati ambapo unakuwa peke yako na Biblia, unaita Mungu nifundishe neno lako. Unapoingia katika kusoma neno lako ili uzidi kuandalika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hebu na Mungu atubariki. Ukihitaji unakaribia hapa unapata nakala yako.